وأجمل منك لم ترى قط عين، وأطيب منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. وكف المصطفى كالورد نادي، وعطرها يبقى إذا مست أيادي. وكف المصطفى كالورد نادي، وعطرها يبقى إذا مست أيادي. وعم نوالها كل العباد، وعم نوالها كل العباد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, na kama tulivyokueleza kipindi chetu ni ziara ya misikiti hai na zenye harakati za dawa, na alhamdulillah leo tuko harakati ya Teso South na tumeweza kuzunguka Teso kutupitia kule Amukura, Lukolis na Singi na Amase ya Ngorom, kote tuliweza kupita, lakini leo pia hapa tumefika sehemu moja iitwayo Tanga Kona, Olopito, karibu na kampuni ya sukari iitwayo Olopito, na hapa kuna msikiti uko barabarani kabisa, na tumeweza kufika hapa na tufahamu changamoto na harakati ya msikiti huu, na leo tuna kiongozi wa msikiti hapa, atajitambulisha jina lake na pia atatufahamisha yeye katika sehemu hii yeye ni kiongozi wa cheo gani na pia harakati ya msikiti hapa. Lakini ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, usisahau kusubscribe pamoja na kushare ili wengine waweze kupata ujumbe huu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Mzima?
Nashukuru alhamdulillah.
Pengine kwa faida ya mtazamaji unaitwa nani?
Na mimi naitwa Ali Ibrahim, mimi si mkaaji lakini mwenyeji wa huu msikiti.
Naam,
Na mbali na kutokuwa mkaaji lakini nasema mwenyeji ni kwa sababu swala zangu zote, ibada zangu zote kwa ajili ya swala huwa nazifanyia hapa.
naam, naam.
Ndani ya msikiti wenyewe mimi ni kiongozi, mimi ni naibu, mimi ni treasurer wa huu msikiti.
Treasurer wa msikiti.
Naam.
Vizuri sana. Pengine una muda gani tangia uwe treasurer kwa huu msikiti?
Na kwa msikiti na miaka 2 kama treasurer, lakini kwa kuswali na miaka zaidi ya 10.
Naam. Aha, mashallah.
Naam.
Pengine harakati ya treasurer ya msikiti, wajua ukiwa treasurer ni mtu ambaye kama anahusika na masuala ya hazina ya pesa.
Ya hazina hiyo.
Pengine sasa hebu tuambie msikiti huu una shughuli gani ambazo kwamba pengine zinaingiza pesa kupitia shughuli ya wakfu au ni vipi?
Naam, naam. Ni jambo muhimu sana, kama swali muhimu sana kwamba kuna ofisi zingine siku zote huwa tunaambiwa kwamba kuna ofisi yani ministry without ministries.
Naam. Naam.
Yani hapa ni tunapewa treasury yenye haina pesa yani.
Naam.
Wewe ni treasurer lakini huna pesa, mweka hazina lakini hakuna hazina katika ile nini hiyo treasury.
Aha.
So hapa mimi nakuwa kama yani tunasubiria mchango mchanga wa Uislamu, mfano katokea jambo la dharura ndio tunachanga changa kidogo sisi kwa sisi tu, kisha tufanye tupishe lile jambo na hiyo hivyo.
Aha. Naam.
Ndio sasa kazi yangu kushika pesa imeshachangwa, si kwamba kuna pesa inatokea mahali popote ya kusaidia msikiti.
Ushachangwa. Na pengine Waislamu hapa idadi yao ni wangapi? Idadi ya Waislamu eneo hili,
Na maeneo hili na Waislamu wengi, ingawaje wanakaa mbalimbali na msikiti, lakini ni Waislamu wengi, karibia Waislamu 50 na kitu au 100, karibu 70 na kitu hapo yani.
na pengine ni wakusilimu au wakuzaliwa ndani ya Uislamu?
Wengine ni wa kusilimu, wengine ni wa kuzaliwa.
Ingawa kwa sasa hapa sasa wengi wao wamekusilimu.
Na pengine swala msikiti huu Ijumaa inasimama,
Alhamdulillah, Ijumaa inasimama, tuna imamu ingawa anakaa mbali pia kutokana na mazingira, anakaa mbali, hatuwezi kufadhili mwalimu akafanya tukakaa naye hapa. Sasa anatoka kwake akija kwa ajili ya swala ya Ijumaa tu peke yake basi.
na Ijumaa idadi ya waumini wangapi katika msikiti huu?
Huu msikiti kwa kawaida tunajaza safu mbili, safu tatu.
Safu tatu. Kwa hiyo maximum kadiria ni watu wangapi hivi?
Naam. Tukikadiria ni kama watu kama kila Ijumaa ikitokea mara kwa mara inatoka kama watu kama 30, 40 kwa kila Ijumaa.
Naam. Pengine imamu huyu anayeswalisha hapa, pengine je, kwa sababu ni mtu mwenye familia yake, pengine kipato riski yake kupata hapa mwisho wa mwezi, pengine je, kuna mtu amsimamia au ni mwenyewe afanya fisabilillah?
Naam. Naam, naam. Aiyo, naam. Na hiyo ndio changamoto kubwa tuliokuwa nayo hapa, mbali na kwamba tuna imamu anatoka mbali kweli. Mwanzo tulikuwa na mfadhili alimleta, lakini ile mfadhili pia kibiashara ikaja ikashuka chini kidogo, akasimamisha ufadhili. Sasa kwa sasa hizi wallahi tunategemea tu kwamba ile changa changa kidogo tukikosa kuchanga, mwalimu hana chochote isipokuwa anakuja fisabilillah, lakini hana chochote, hana mapato yote yani.
Na msikiti huu pengine unaitwaje? Una jina lake maalum au unaitwa uliopita hivyo hivyo?
Huu msikiti unaitwa msikiti wa Tanga Kona hivyo basi.
Msikiti wa Tanga Kona.
Wa Tanga Kona, naam.
Pengine tufahamishe changamoto hasa za msikiti.
Naam, changamoto moja kuu ya huu msikiti ni kwamba hii ardhi tuliosimamia hii ina kesi. Na ni kesi ambayo kwamba imekaa kipindi kirefu, ni historia refu sana yani ambayo kwamba siwezi anza kufuata kutoka kule nyuma, lakini historia ambayo kwamba imefanya mambo mengi yakasimama hapa. Hatuwezi kupanga wakfu wowote, hatuwezi fanya jambo lolote kwa sababu ni mambo yako kesi kotini siku zote. So ni kesi ambayo kwamba naam, naam, naam,
Hiyo kesi pengine, samahani, ukitugusia kidogo kwa mtazamaji aweze kufahamu hiyo kesi inahusiana na mambo, inahusiana na nini? Ni ardhi, ni msikiti ama ni vipi?
naam. Ni ardhi, hii ardhi ilikuwa inamilikiwa na mtu mwingine, kisha ikapitishwa kwa mtu mwingine ambaye kwamba alitoa ahadi kwamba sehemu msikiti iachiwe ni Waislamu.
Naam.
Lakini ile aliyeachiwa ile ahadi, yeye akaja akauza mpaka sehemu ya msikiti. So yule mwenye alinunua sehemu ya msikiti ndio udai haki yake kwamba anataka avunje msikiti ili afanye nini? Aje ajenge mambo yake hapa. So katika kile ile msukumano sukumano, lakini bado kuna ugumu. Hatuwezi kufanya jambo lolote hapa, hata unapoangalia pale upande wa choo tumezingirwa.
Naam.
Kuna wakati kulipigwa fence hapa hivi ikafungwa choo ikawa kule nje, sisi tukawa huku bila choo sasa.
Mhm. Aha.
So katika ile hata kuzungumza na wale wenyeji wa ule ile sehemu ya pili ndio kidogo kutufungulia kwa ajili ya kutumia tu choo, lakini bado pia hatuna halali nayo, hatuna halali nayo kabisa.
Naam. Hakuna hali ya kutumia pia choo kule.
Tunatumia kwa sababu ya ule wanadamu wetu.
Mwanadamu wetu.
Aiyo,
Na pengine eneo hili, hii ardhi ni takriban ina ukubwa kiasi gani? Eka ni ploti mbili ama ni vipi?
hii sehemu ya msikiti ni ploti mbili.
Ploti mbili.
Naam,
Na pengine aliyetoa hii ardhi mpaka sasa hivi yuko hai.
alikufa, alikuwa ni mama lakini alikufa kitambo.
Na sasa kina nani ambaye kwamba ndo ana changamoto na eneo hili?
Kuna ile ambayo kwamba aliachiwa kama mrithi, ndiye alikuja akauza sehemu yote kwa jumla.
Naam. Alimuuzia nani?
Aliuzia wateja tofauti tofauti, lakini miongoni wale wateja kawa mwenye alichukua sehemu ya msikiti pia.
Mmoja hapo
Mmoja wapo alichukua sehemu ya msikiti, so yeye akadai kwamba anataka haki yake, anataka shamba lake, yani anataka ashanunua kwa ile mwenyeji wake, so anataka shamba lake. Sasa hapo ndo changamoto ipo sasa, kuna kesi kotini ya kushughulikia hii shamba. So tunatamani kama inawezekana, akitokea mtu kumfadhili anaweza kusaidia kutukomulia hii kesi kotini kama itawezekana, ama kutumalizia hii tatizo tuko nalo, ili angapi tukuwe na msimamo kwamba uko huru, itakuwa bora zaidi.
Sasa pengine hapo naomba uweke wazi, ni Muislamu anakutizama awasaidie kwa njia gani kwa mambo haya ya ardhi hapa, kununua, pengine kwenda kotini kama lawyer kuwatetea ama ni vipi?
Okay, ombi letu kubwa lilikuwa ni kwamba kama tunaweza nusuru hii sehemu yenyewe, maanake ndio imezoeleka, ingekuwa bora zaidi. Lakini kama itashindikana, pia tunaweza tafuta sehemu nyingine, kisha ile mfadhili kaanza kubali kutulipia pale.
Pengine samahani, hujaweza kuweka bayana kunusurika vipi, kununuliwa hii sehemu ama
Naam, naam, aiyo, naam. Kama inawezekana inunuliwe upya, maanake sasa jamaa anadai kwamba anataka pesa zake upya.
naam.
Sasa kama hatuwezi toka, basi tumrejeshe pesa zake, bi maana tuinunue upya.
Naam.
So kama atatokea mfadhili akubali kununua hii sehemu upya, kisha sasa tuendelee na mambo yetu kama msikiti, itakuwa bora zaidi.
Aha.
Naam.
Kwa hiyo changamoto ni hiyo peke yake.
Hiyo ndio mojawapo ya changamoto kubwa ambayo tunayo hapa, na hiyo changamoto ndio changia ulizungumzia ya kwanza kwamba ya mwalimu hiyo.
Naam.
Maanake mama tukiangalia mahali pa kuishi hana, kama tutamsema kwamba atakuja kuishi hapa, hakuna sehemu ya kuishi, hakuna nyumba ya kuishi. Sasa itakuwa kwamba itabidi lazima tumkodishie nyumba kule nje, kama wakati mmoja kule nyuma. Sasa ilikuwa inafanya kuwa mzigo kwa Uislamu mpaka kila mwezi tuwasukume, tafadhali toeni pesa ya nyumba ya mwalimu. Akishatoa pesa ya mwalimu tena changine chakula cha mwalimu, sasa inakuwa ugumu kidogo, maanake sasa mazingira ya hapa Uislamu hapa tuna wengi wetu yani mapato yetu kidogo yani.
Kidogo tayeb.
Yaani sasa si hatuwezi tegemea sana kwanza na mafamilia zetu, watu na maisha yao magumu magumu ilivyokuwa saizi.
Ndio.
So inakuwa changamoto kidogo katika kustiri mwalimu na tustiri pia nini maisha yetu. So inakuwa mtihani kidogo.
So ombi langu ilikuwa ni
Na pengine huyu imam ni mkazi wa wapi?
Naam, imamu ni mkazi wa pale Chude. Naam.
Ochode, ni sehemu amejenga ni kwake ama ni sehemu ni kwake?
Ya amejenga kule ni kwake sasa.
Sasa mbona kutakuwa na ugumu mtu kumtoa kwake kuja kumwambia aishi huku?
Naam. Ni mtu mzima ambaye kwamba anazungumzisha, anaweza hawezi kataa, kwa sababu mbali na hapa alikuwa anafanya kazi nyingine kule Kisumu kabla aje hapa.
Naam.
So ndo akaona bora faida aje afanyie nyumbani, maana yake sasa kule nyumbani anaona kuna hangaika, kunapotea na hali mwenyewe kwa mwenyewe anakaa mwenyeji. So ndo akapendekeza aje karibu na sisi. So akija, mfano akija apate sehemu ya kukaa hapa, atakuwa anazuru wa familia yake kawaida tu.
Pengine sehemu hili madrasa ipo, sehemu ya kufundisha wanafunzi madrasa,
Na madrasa mteni tunaona kwamba hatuna madarasa, lakini madrasa yapo.
wanafunzi ni wangapi
Wanafunzi huwa wanakuwa zaidi ya 100.
zaidi eneo hili?
Ya 100. Aiyo, kama kuna shule zimefungwa wanakuwa wengi sana, wanatoka mbali mbali, lakini lazima wanakuwa alhamdulillah.
Kwa hiyo na walimu ni wangapi?
Mwalimu anakuwa huyo mmoja huyo.
Wanafunzi 100, mwalimu ni mmoja.
Aiyo, kama wanapungua sana wanakuja 90 na kitu 70 hivyo hivyo. Sasa wafadhili wakitokea wanatusupport kwa upande wa chakula watoto wakija madrasa ili wasome mpaka saa 10 kisha warudi nyumbani kabisa.
Na ondoke. Pengine kwa mtazamaji na kutizama kupitia Zamyl TV Nuru ya Imani, ungemwambia nini au ungepewa fursa pengine ukutana na mtu ni mfadhili anayetizama, au pengine ni rais wetu wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Kenya Mheshimiwa Ruto anatuzama kupitia TV, pengine upata fursa ya kuongea na yeye, ungemwambia nini?
Naam. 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 Na fursa kama ningepewa ya kuzungumza na watu ambao kwamba wanatufadhili, ningetamani sana Uislamu upewe kipaumbele kama ilivyokuwa madhehebu mengine pia. Likitokea jambo lolote, mfano kama Muislamu analalamika kwa jambo fulani, aweze kusaidika wakati anahitaji msaada. So ombi langu kubwa ni kwamba kwa minajili ya huu msikiti, ningetamani sana kukitokea yale ambayo kwamba ataweza kutusaidia kwa hiyo mambo mawili ndio niliotea upande wa nini wa shamba na upande wa nini wa mwalimu, tungeshukuru sana. Mambo mengine atafuata mwingine kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Pengine kwa mtazamaji na kutizama, pengine akitaka kuchangia ni shilingi 20, ni shilingi 100, ni shilingi 50, pengine kuna akaunti ya msikiti au njia gani ambayo kwamba mtu anaweza kachanga ikakufikia chochote kitu alichokuwa nacho.
Naam, kuna huwa kunakuwa na namba ya simu ya kuna namba tulisajili. Hii namba si ya mwenyewe, maanake mwenye anabeba namba mwingine, anayetoa pin namba mwingine. Hii ni kwa sababu ya nini? Ya msikiti tu. So mtoto akiona hata kama hizi mchango ndogo ndogo anafanya msikitini, mtu hutuma kwa hiyo namba tu, kisha msaada unatokea.
Pengine unaweza kutajia hiyo namba ipite kwenye skrini hapo, mtazamaji anaweza akawa na shilingi 100, shilingi ngapi anaweza akatuma kwa sadaka yake.
Acha ilete iko pale ukutani inshallah.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, mpaka hapo sina la ziada isipokuwa ni tupo katika msikiti wa Olopito ambao kwamba maarufu Tanga Kona, na nafikiri namba itaweza kupita kwenye skrini yako hapo. Basi ukiwa na support ya aina yoyote, ni shilingi 100, shilingi 50, shilingi 20, unaweza ukanuia matatizo yako, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia tujitibu kwa kupitia sadaka, na sadaka ni kinga ya kila balaa, ni kinga ya kila maradhi.
Alayhi salatu wassalam.
Kwa hiyo jambo hili la msikiti la khairati kama hivi, namba ya wahusika itapita hapo kwenye skrini yako, na pia tufahamu jina itatokea jina gani kwenye M-Pesa.
Itatokea Ramadhani, kuna anaitwa Ramadhani, chairman wa huu msikiti sasa ndio jina lake ndio register.
Naam, anaitwa Ramadhan,
Naam. Ramadhan, anaitwa Ramadhan nani chairman? Sio Ramadhan. Ramadhan Nambwaya.
Ramadhan na Mbwaya.
Naam, naam.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, hadi sasa namba itapita kwenye skrini yako hapo.
Nambwaya, naam.
Ukiwa chochote kitu unaweza ukasupport msikiti huu wa Olopito, na pia tunakukumbusha uweze kufika na pia upaangalie, na unaweza ukaona na waumini wakakufahamisha mengi zaidi. Lakini usisahau pamoja kuweka comment hapo na kusubscribe pamoja na kushare, ili Waislamu wengine waweze kufahamu yale yanayojiri katika mji huu wa Busia, hasa Teso South, kipindi chetu ikiwa ziara za misikiti hai na zenye harakati za dawa. Mpaka hapo sina ziada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa, ma'a salam.